Zinawatambua, madangulo yanawatambua. Ni wakati wako wa kumtafuta Bwana na sio kumtafuta mwanaume na sio kumtafuta mwanamke. Ni wakati wako wa kumtafuta Bwana na sio kutafuta mganga wa kienyeji. Biblia inasema ya kwamba mwiteni Bwana maadamu yu karibu. Kuna wengine baada ya kumwita Bwana wanaita waganga wa kienyeji kwenye nyumba zao, wanawachimbia nguvu za giza kwenye nyumba zao eti ziwasaidie. Hapana anayeweza kusaidia isipokuwa Bwana wa majeshi, isipokuwa Mungu wa Israeli anayetenda leo, anatenda na kesho, anatenda leo, anatenda na milele. Ndiye tunayemleta mahali hapa ili kukuletea hizi habari. Usiendelee kutafuta waganga, ndugu yangu, usiendelee kutafuta hao watu ambao wanakutesa. Watakula kuku zako mama yangu, watakula kuku zako baba yangu, na hela ndo utapeleka sana, hautopata msaada. Lakini jioni ya leo neno la Bwana linasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni Bwana. Mtu mbaya anaacha njia zake mbaya, yani acha uzinzi, acha ulevi ndugu yangu, hautakupeleka mahali popote, hautakusaidia. Acha kutumikia miungu, acha kuabudu miungu. Kuna wengine wakiambiwa wanasema mi nimeokoka Bwana. Ah, umeokoka ndio. Ukitoa sadaka na wewe umo, ukitoa sadaka yako na wewe umo. Unasema mimi sipo mpendwa. Sikiliza nikupe siri, ile sadaka yako ndo inaenda kufanya jambo. Likitimia, ile sadaka inaunganisha na wewe. Kama kulikuwa kuna roho ya mauti, na wewe unaunganishwa nayo. Kama kulikuwa